Haitawezekana mtoto wangu kuolewa na mzee kama wewe. Hivi inawezekanaje? Hebu mwambie mama, mimi mwenyewe nashangaa wanaume wote. Ni kweli huyu mzee ni kama analaana, ni kama amechanganyikiwa. Mama, mama, nisikilize mama mkwe, usimalize maneno, mwache binti yako aseme. Kwa nini unamsemea? Mimi nitasema, nilimzaa mimi, kwa nini nisiseme? Uwi Yesu, hautamuoa. Mama, nadhani usiatupe maneno bure. Huyu mwanao kwa mimi uwezo wangu ninaojua, nitakachomfanyia yeye ndo atakaye kuja kunipigia magoti na haitawezekana mzee umoe mama, mimi sitaki baba kama wewe mzee. Mzee akaondoka. Kumekucha asubuhi, mama anatoka ndani ili awasalimie, kugeuka mtoto akamwona mama. Mungu wangu, mama amekuwa zombi, uso wake umekuwaje vile? Mbona sura ya nyani inaingia kwenye sura ya mama? Dogo akamwambia mama yake, mama kuna shida. Mama anasema kuna shida gani wewe mtoto? Lakini mama, kuna kitu kiko ndani ya sura yako na kuona kama monster, kuna kitu hakiko sawa, na shida kubwa inatokana na yule mzee uliyemkatalia asikuoe. Bibi anasema kuna nini tena? We mtoto, mimi sitaki kabisa uniletee hilo balaa. Mama usitoke. Mama, kuna kitu hakiko sawa. Yule mzee anataka kuyaharibu maisha yako. Yule mzee ni mchawi. Aka katoto kama kawaida tulishasema movie zake zote ni kachawi. Hii hapa tena nyingine, kana uwezo wa kuona uchawi ambao wewe huoni. Mimi ni John na hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Ni mara kwanza unapita, basi we ni mwanafamilia na vuta siti, kaa chini, tulia. Ila nikwambie pia tuna channel yetu nyingine inaitwa Movie TAMUTZ. Sio kesi mwanangu, so inabidi usubscribe kule na huku, twende mwanzo wa mzigo wetu. Mambo sio mengi maana muda hautoshi. Dogo anaishi na mama na bibi yake, ni mtu wa maombi sana, ni mtumishi wa Mungu. Kwenye huu mzigo mtoto sio mchawi, ila ana upako, amezaliwa na karama. Chochote kinachotaka kutokea kwenye maisha yao, dogo ana uwezo wa kukiona kabla hakijatokea. Akiwa anaenda kanisani leo Sunday school, kumekucha asubuhi, dogo anakutana na mzee. Mzee kaitega hela. Dogo akamsalimia mzee akapita. Mzee akamrudisha dogo, anamwambia hebu njoo mwanangu, samahani, nisaidie kuokota hiyo pesa unipe. Dogo amelelewa kwenye misingi ya imani ya Mungu, hana tamaa ya pesa eti utamvutia pesa aingie. Dogo akarudi akamwambia, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako bure. Kwa nini unataka mimi niokote hiyo pesa hali ya kuwa wewe una uwezo wa kuiokota? Amna mwanangu, nisaidie. Mtoto akamtizama akasema, pia imeandikwa uchawi hauna nafasi juu yangu mimi, nitaiokota kwa jina la Yesu. Kitabu kikanyoshwa pale, pesa ikapigwa mionzi, uchawi ukatoka, alafu akaiokota akampa. Mzee akashangaa, balaa lijamkuta. Dogo akamwambia, vipi, mbona unanitizama? Ulidhani utanitumia mimi kama kafara wewe kuendelea kupata pesa kama ulivyokuwa unafikiria? Mimi ni mwana wa Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu, hakika ulinzi wa Mungu u juu yangu. Mungu akusaidie, uiache njia yako mbaya, uiache njia yako ya ushirikina, maana itakupeleka motoni. Mtoto akateleza. Jamaa likabaki linajiuliza, huyu mtoto ni nani? Ni wa wapi huyu mtoto? He, tutaoneshana. Dogo amerudi nyumbani, bibi anampokea. Ilikuwaje ibadani ya Sunday school yalojiri ni yapi? Dogo anasema kila jambo lilikuwa buheri, Mungu alikuwa mbele yangu, yeye ndo kiongozi wangu, na hakika kila bonde la uvuli tunalopita yeye yuko pale kutuongoza. Wakapiga piga stori mbili tatu nyumbani, furani za kutosha. Wakati mama anataka kutoka, dogo akamwambia mama yake, Roho wa Mungu anasema na mimi usiondoke peke yako, ni vyema nikusindikize. Mama akasema, he, mimi twende wapi tena mwanangu? Usijali, unakuelekea nitakuwepo pale kuhakikisha na kusindikiza. Binti ana Roho Mtakatifu na anamtumia sana. Wako njiani wanaondoka, wakakutana na huyu mzee anatafuna kigunzi cha muhindi. Mzee akamwambia binti, yani mamake mtoto, kuwa binti, umependeza sana, huu nani jina lako? Dogo akamwambia mzee, enenda na njia yako mbaya, unataka kuliuliza jina lake la nini? Tayari tumeshakujua na nia yako mbovu, ni bora utuache uondoke. Maamna jamani, unajua huyu ni mtoto anaongea. Binti, mimi unaishi nyumba gani? Jina lako unaitwa nani? Binti akamwambia mama, ni vyema usiendelee kufanya mazungumzo na huyu mtu kwa sababu tayari Roho wa Mungu ananionyesha nia yake ni ovu na si mtu mwema. Kadri tunavyozidi kuongea naye ndivyo anavyozidi kudhihirisha ubaya wake. Mama akamwambia mwanae, taratibu mwanangu, usifanye hivyo, hawa ni watu wazima na unashindwa kuwa na adabu hata kidogo. Mzee akamwambia, usijali binti yangu, hakika sawa, tutaonana, nimepajua kwenu, nitakuja kwenu siku moja. Wakaondoka. Mama anamwambia mwanae, kwa nini lakini umeongea vile? Mzee akabaki anamtizama na anasema, wewe binti, Lazima utaingia kwenye mikono yangu. Mama akamletea mzozo mwanaye, lakini hakujua mtoto ni nini alichokuwa anakiona. Kumekucha leo asubuhi, hiyo ilikuwa jana. Yule mzee ugeni umefika mpaka hapa nyumbani. Bibi anaufungua mlango, mzee anamjua. Huyu mzee ni mganga wa kienyeji hapa, ni wale viongozi wa mizimu, mshirikina tu mmoja. Mama anauliza, kulikoni tena napata ugeni wako kwenye nyumba yangu? Ehe, nigundue nini au kuna jipya lolote? Amna zaidi, nimekuja hapa kwako kwa sababu nina mazungumzo, natamani nipewe nafasi tuzungumze. Ni vyema nikapewa kiti nikakaribishwa, likawekwa benchi, kikaletwa kiti akakaribishwa. Mzee akatangaza wazo lake la kutaka kumuoa huyu binti kwa sababu ni single mother, yeye atakwenda kuwa baba wa huyo mtoto. Mama akasema haitawezekana, over my dead body, haitawezekana umuoe huyu. Hebu simama mwanangu, hii chuma hii mimi nizae wewe mzee, wazee wenzako wameisha, hautamuoa huyu na hakitawezekana. Mzee anasema taratibu, usiende spidi mama mkwe, tuache sisi tuongee, haya ni mambo ya mume na mke, wazungumze wakubaliane. Haitawezekana, mume gani ngumu. Binti anasema ndo na mimi nashangaa jamani, binti mdogo kama mimi, zee kama hili linanitaka linataka kitu gani? Mama anasema ushindwe, ushindwe, hakuna. Mzee alijaribu kuzungumza na akawaambia vyovyote watakavyo watake tu, lakini yeye ni atakuja kumuoa huyu binti. Mtoto akasema ushindwe, huwezi kuwa babangu. Akaambiwa tuliza kikopo, hii ngoma ni ya watu wazima, watoto mtalala tu, hamtakesha. Mzee akainuka akaondoka, ujumbe wake ameuacha na cha moto atakiona. Sasa alivyokuja moja kwa moja akaja kunako mizimu ya Mbambadu. Alivyofika akaanza mbambamba hapa, hakika utanitaka tu, mizimu nisaidieni, fanya yule binti muonesheni mambo, fire fire. Binti inabidi wamfaye faye kule kiasi kwamba mpaka aone mganga ndo chaguo pekee kwenye haya maisha na si wanaume wengine anaowategemea. Kukakucha leo asubuhi, binti akiwa amekaa hapa kwenye benchi akahisi kama maumivu kwenye shingo lake. Alivyohisi maumivu, alivyogeuka sura yake ikageuka ikawa kama monster, zombie hili hapa estukizi. Jamani, nini kinamtokea? Ndo ule uchawi ambao yule mganga alikuwa anaufanya. Binti anatoka nje, kuna mtoko, kuna sehemu alikuwa anaenda, mwanae akamtizama. Alivyomtizama sana mama yake akamuuliza, mama unaelekea wapi? Mama akamwambia, kwa nini unaniuliza maswali kama hayo? Unaniuliza vipi? Ile wakati wanajibizana, mama ghafla ile sura ya monster ikajidhihirisha. Mtoto akashtuka, Jesus, nini? Ushindwe? Ushindwe nini? Kwani kuna nini? Umeona nini? Mama, kuna kitu kibaya ndani yako. Ndani ya mwili wako kuna roho zimeingizwa. Sio sura yako ambayo mimi nimeiona. Kuna sura inakuja mbele yako ambayo sio wewe. Kuna nguvu mbaya ndani yako. Mama, we mtoto, naomba unikome. Sasa hivi ni mapema sana, sitaki uchulo. Kwani unataka kuniletea uchulo mimi na mizunguko yangu? Mama, unaenda wapi? Mama, nikusindikize, hebu nikome. Binti akamwambia mama, hakika unaondoka ukiwa umefurahi, utarudi ukiwa unalia. Tayari Roho wa Mungu amenionyesha kuna kitu hakiko sawa. Mama bwana ana appointment yake, ana kibwana hicho kimenunua bia hapa kinakunywa, kinamsubiri mchumba anakuja, na mchumba yuko lodi kwa mguu anakuja. Mara kuna mwamba alikuwa anamfuatilia ubidada, ni siku nyingi, ni kama anataka kama vipi aioshe, sijui afanyeje, mimi sielewi. Akamsimamisha. Bidada alivyosimama kuzungumza naye, ghafla ile taswira yake ya uzombi ikaja. Jamaa likakimbia kweli. Bidada hajui kama ana shida gani, na alichologwa amelogwa atakapokutana na mwanaume yoyote basi aonekane ni ana hivyo viashiria vya uzombi, mwanaume aone mwanamke ni mchawi, amkimbie, amuache, ibaki kuwa mali ya mganga peke yake. Akafika mpaka kunako hiyo appointment ambako ndo kibwana chake kilipokuwa kinalalamika, mbona umechelewa? Mwanamke anaanza, nisamee, unajua kuamka asubuhi pale na kale katoto kangu lazima nikaandae, siwezi kukaacha hivyo hivyo, lazima kaende shule. Sawa, sio kesi. Unaagiza kinywaji gani? Oh baby. Wanazungumza kidogo, taswira ile tena ikaja. Jamaa akaona huyu mwanamke ni mchawi, unifai. Akakimbia akaondoka. Mwanamke anarudi nyumbani, mikono kichwani, huku analia, anajiuliza kwenye sura yangu kuna nini? Anarudi kuja kuambia dogo, anasema nilikwambia asubuhi kuna kitu hakiko sawa kunako sura yako. Mama, unaona nini? Mama anasema haoni kitu chochote, ila binti ana uwezo wa kuona kwa sababu Roho wa Mungu yu ndani yake, kwa hiyo huweza kuona vitu vilivyojificha sirini ambavyo mimi na wewe macho yetu huenda yasione, labda tuzidishe maombi sana. Na mganga anazidi kukomaa, yani Anazidi kufanya manyanga, akafanya manyanga mpaka zile za kishika uchumba zimekuja hapa. Yaani kwenye traditional, sisi wazee wa traditional tunajua ili uende ukakate uchumba sehemu unapeleka mbege, mara sio kreti la pombe, sijui nini. Ghafla vimekuja vyenyewe vimetokea hapa. Mganga alisema ni lazima ataoa, hawa wakapinga. Mtoto anamwambia mama, ona hivi vimeletwa hapa. Ni nani aliovileta? Maana vimeibuka tu, havikuwepo hapo. Hey Mungu, mama njoo uone hivi vimeletwa na nani? Mtoto akasema huyu aliyefanya hivi ni yule mganga ambaye ulimkatalia kuolewa na yeye. Ameanza kufanya uasherati wake na ujinga wake anaotaka kutuletea hapa. Haya ndo madhara ya kuendekeza watu kama wale pasipo kuwafungia njuga na kupiga maombi kuhakikisha tunawasambaratisha. Akaja kumwambia shoga yake juu ya maswaibu anayoyapitia na namna gani yule mganga amemkalia kohoni na hamtaki kabisa huyu mganga kuwa naye, amwachie aishi maisha yake. Shoga yake anamwambia mbona fresh tu, mimi nafasi kama hiyo mbona naitamani, mbona ni mtu safi. Dogo kama kawaida anaenda Sunday school, anakutana na yule mganga. Sasa leo titi for tati, dogo hajakimbia wala nini. Mganga zunguka, dogo zunguka naye, anamnyoshia mikucha kudadadeke, nitakukata nini. Dogo anamwambia hauna chochote ambacho wewe una uwezo wa kunikata, kwa sababu tayari ninalindwa na damu ya Yesu, nalindwa na nguvu za Mungu. Wewe hautapita kokote, wewe ni mtoto mdogo sana, ni lazima ufeli. Wewe ndo mtoto mdogo, nitakuonesha ngoma ya kitoto ikesha. Akamwambia Mungu wangu ninayemwamini ni mkubwa kuliko miungu yako unaoitumikia, endelea na miungu yako ya bahari tu. Dogo akasepa, jamaa akajichenga. Mtoto akaendelea kutoa huduma za uponyaji, akiwaombea watu wanapona, wanampa sadaka. Dogo anasema katoe kwa watu ambao wanauhitaji, mimi kidogo ni mtoshelevu, nashukuru, nimefanya kwa ajili ya Mungu, sijafanya kwa ajili ya kulipwa. Kukakucha asubuhi, mzee tena akaja, anaendelea kupiga domo, anasema apangiwe listi ya vitu ambavyo anatakiwa vitoe kama sehemu ya mahari ya kumwoa huyu mwanamke. Bado ngoma ikawa ngumu kunako hii familia na akatimuliwa. Anataka kufanya manyanga yao, mala dogo kaja akautoa uchawi ambao alikuwa ameshampiga tayari bibi yake na mama yake. Akaanza kupambana na mzee, alipambana akampiga mzee kwa maombi mpaka mzee akakimbia akasepa, wakabaki wanamuona mtoto ni shujaa. Mganga akarudi kilingeni kuangalia namna gani atamdhibiti huyu mtoto, kwa sababu mtoto amekaa mbele, utamu wake mtoto anataka upoteze, utamu asiupate. Usiku wa manane mganga akeshi, dogo naye akaona sitolala, niamke niongee na Mungu. Mama amka, amka, huu ndo muda wa vita, ndo muda ambao shetani huwashambulia watu. Kwa kuwa umelala umepitiwa, shetani yupo kazini. Amka tuombe, kwa sababu muda huu ndo vitu vinatumwa, mishale inatumwa mida hii kuja kukuumiza. Kweli bwana, mganga akachemka. Ewe ndugu yangu unayelala kama umekufa kama mzoga, usiku ni siku nyingine, sio kama ile ambayo ulikuwa unaitizama kwenye macho yako. Omba sana. Mganga anaendelea kupambana. Leo shoga yake na yule mwanamke, baada ya kuambiwa mganga anamtaka yule, kajileta yeye kumwambia mganga yeye ndo anayemtaka mganga. Yaani unaenda kujichanganya. Mganga akasema anahangaika kweli na wanawake, kumbe binti unanipenda hakika, wewe unanifaa sana, unanifaa sana zaidi ya fana. Binti akavutwa mpaka kilingeni. Alivyovutwa mpaka kilingeni akafungwa mguu kamba kama kuku mgeni anavyofungwa mguu kamba, akapigwa kimbola kimoja, akageuka kuwa kuku. Mambo yalikuwa ni mengi, muda ulikuwa ni mchache, huku hekaheka zingine za maisha zinaendelea mbio mbio tu, hakuna namna yoyote ambayo watu watakuacha ubaki salama. Na dogo naye maombi anazidi kuzidisha kiasi kwamba mganga kila akitaka kuendelea kuiloga ile familia anajikuta ndani ya viungo vyake anamuona yule mtoto, mganga mwenyewe anachemka. Dogo amesimama kwa ajili ya hatima ya familia yake. Kuna jamaa linakuja huku kumpiga biti udogo kwa sababu ya mambo yake ya maombi, inasababisha mpaka vitu vyake vinaanza kuharibika. Anakurupua misukule huko, biashara zinashindwa kufanikiwa. Dogo alipigwa biti, dogo akamwambia ni vyema uondoke, kwa sababu huenda kama hautaondoka uchawi wako na ujinga unaofanya utadhihirika. Jamaa ikabidi achimbe akimbie. Mwanamke akapigwa tena kimbola. Mama si mtu wa maombi kabisa. Mganga ametuma kimbola kimeingia. Dogo alivyofika akaambiwa umepigwa kimbola, ili ukose msaada uende kwa mganga ukubali. Maana mama anajikuna tumbo analiacha nje, anawachanganya wauni tu. Dogo akaanza kumpiga maombi, kile kimbola kikaondoka, kikarudi tena kwa mganga. Kikaenda kikamuingia mganga, na dogo akaenda mganga alipo, piga moto wa kutosha, akahakikisha amemsambaratisha kabisa mganga, ameondoka.
Mama sasa hivi ndo anajisikia afadhali, mwili umekubali, maana na mganga tayari huko ameshapigwa, mizimu yote imekimbia. Mama akaenda mpaka kunako kilinge cha mganga. Alivyofika anamkuta mwanae yupo, na mwanae anamwambia, huyu hapa shoga yako, ngoja nimsaidie. Mama anaona kuku, shoga yangu wakati hii ni kuku, mimi na ushoga na kuku. Akamwambia ushoga na kuku nao, ngoja nikuoneshe. Kampiga maombi, binti akageuka kuwa yeye amefungwa kamba mguuni. Akafunguliwa afu akaambiwa, enenda zako, tamaa yako imekuponza. Binti, unapenda sana tamaa, napenda sa pam pam pa. Haya sasa ngoja wakule pepempe. Na Mungu akasaidia. Kuna mwamba mmoja huyo waliwahi kumsaidia, kumbe ana pesa nyingi, dogo alitoa msaada, jamaa amekuja kulipa fadhila, na fadhila alokuja kuilipa ni kutaka kumuoa mama yake ili mwamba awe baba wa huyu binti ambaye aliwahi kumsaidia akamnusuru kupoteza mamilioni ya pesa nyingi sana kwa matapeli, kwa sababu dogo ana ufunuo na anaweza kufunuliwa mambo yatakayotokea. Na mama akawa amepata mwanaume na mtoto akawa amepata baba ambaye ataenda kumsaidia kwenye maisha huko mbele, watoke kijijini warudi mjini wakapambane na maisha. Na dogo akawa na fly, mama anamwambia mwanangu asante, hakika kweli wewe nilikuzaa sikukunya, maana kuzaa kunufaika. Hakika mwanangu umeninufaisha mpaka huku na kuelekea ni kwa sababu yako wewe. Familia inawaaga kwa sababu tayari wameshaoana, ni mke na mume, baba anafurahi na mkewe na mtoto wao, na ukawa ndo mwisho wa huu hapa mzigo. Sasa kwa nini nimeileta hii? Nimeileta kama sehemu ya kukukumbusha ujue mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimtengeneza mtoto katika misingi ya dini na kumcha Mungu, basi hatoiacha njia hiyo mpaka atakapokuwa mzee. Ukimtengeneza mtoto katika namna ya kukata viuno na kunyonga viuno kumzidi nani, basi hataiacha hiyo njia mpaka atakapokuwa mzee. Basi unachokipanda kwa mwanao leo, hebu kuwa na akili ya kujua kesho atavuna kitu gani. Usiangalie wewe unanufaika na nini unachokipanda sasa hivi, angalia mavuno yake yeye huyo mtoto baadaye atakapokuja kuwa mtu mzima. Mama alichokipanda kwa mwanae hiki hapa. Bye bye.